Ili ujue kumuumba mwanadamu, wana watu wanataja pale kwenye Mwanzo 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akaona si vema huyo mtu awe peke yake. Wanadhani hivi eti Mungu alipomuumba mwanamume ndio baadaye akagundua kumbe ana mapungufu, basi ngoja nione namna ya kumkamilisha. Wewe, kwa sababu neno yomer, leo neno linalotumika pale liko kwenye imperfect na liko kwenye PL. Kuna kar, kuna PL, kuna puhal, kuna hitpael na kuna pual. Kuna kitu katikati kinaitwa dageshifot. Dageshifot hiyo ni active ambayo iko very strong, lakini kwa nini haikutumika kwenye perfect ama hakutumia nani verb inaitwa kwenye mood inayosema imperative? Hapana, imetumika kwenye imperfect. Ndio maana akajumlisha na verb consecutive. Kwa nini? Ikiwa kwenye imperfect, nisikize vizuri, ina focus kwenye intention, kwenye willingness of God. Na inapokuwa kwenye kupenda kwa Mungu, inapokuwa kwenye nia, plani ya Mungu, maana yake ni plani ambayo huwezi kuizima. Na hivyo tumfanye mtu dageshifot kwenye imperfect plan of God, mwanamume na mwanamke. Ndio maana usikimbie usema, oh, unajua Mungu hakuwa na mpango wa mwanamke, ila alikuja tu kwa kuona. Hiyo habari waachie wafuga minyoo, sisi tuendelee. Tena huyo ni utendaji wake mwanamume na mwanamke, iko hapo anapofanya hiyo neno lina dageshifot kwenye imperfect, ili kuitoa kwenye uncompleted action, anaiweka verb consecutive, inaibadilisha kutoka imperfect kwenye continuous inakuwa completed action. Sikiliza vizuri, uumbaji wa mwanaume na mwanamke was completed, willingful, planned, intentionally. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 2 anakufafanulia kilichokuwa anataka aindusi kitu kwa mwanamume. Sio kwamba eti baada ya Mungu kuona ameng'ang'aa macho ndio Mungu asema nimhurumia, anapigwa baridi. Wewe baridi wakati ule ulitoa wapi wewe? Unafikiri ni baada ya dhambi? Ile dadi iache kwanza kwenye mkoba, kwa kuwa kambi hili mama yuko jikoni, wachungaji pia wako jikoni.
Haleluya. Amina.